Mbappe anakuja kuonekana ni moja ya mchezaji ambaye ni hatari zaidi kutokea kuwahi kutokea katika soka hapa ulimwenguni, kwa sababu kwa ripoti ambavyo zipo mpaka hivi sasa ni kwamba ameingia kwenye top 6 ya wachezaji ambao wapo na magoli mengi zaidi katika michezo ya klabu bingwa barani Ulaya, yaani Champions League, ambapo namba moja inashikiliwa na nguli wa soka duniani Cristiano Ronaldo akiwa na mabao 140 kati ya michezo 183. Hapa inajumuisha akiwa Manchester United, akiwa Real Madrid na akiwa Juventus. Lakini namba mbili ni Lionel Messi akiwa na michezo 163, ana magoli 129. Lakini namba tatu ni Robert Lewandowski akiwa na michezo 133 huku akiwa na mabao 105. Namba nne ni Karim Benzema akiwa na games 152 na mabao 90. Lakini mwingine ni namba tano ni Raul Gonzalez akiwa na michezo 142 na mabao 71. Namba sita anakuja Kylian Mbappe ana mabao 57 akiwa na michezo 88. Alafu anayefuata ni Thomas Muller ambaye ana mabao 57 hivyo hivyo, ambaye pia ameshikilia namba sita akiwa na mabao 100, akiwa na michezo 163, yaani michezo 163 kwa mabao 57. Lakini Mbappe amehitaji michezo 88 tu ili aweze kufikisha namba hiyo ya mabao, yaani 57. Watu wanautabiria makubwa sana, labda Kylian Mbappe ni mchezaji ambaye anazivunja rekodi ambazo ni kubwa kwa hali ya kawaida kabisa, ambayo inawaacha watu wengi mdomo wazi ya kwamba je, inawezekana huyu ambacho anakifanya kikaja kuweka historia kubwa sana. Ameivunja historia ambayo ilikuwa imewekwa na Ronaldo pale Real Madrid kwa muda mfupi kabisa, lakini kwa hivi sasa anazifukuzia rekodi zingine ambazo mwenyewe nahisi anatamani kuweza kuzitawala. Hatujajua itakuwaje kwake, lakini tunamtakia kila la heri katika soka lake, akaendelea kuonesha ulimwengu ile talanta ambayo yuko nayo kila itwapo leo.